It's a race against time as Muslims across the country prepare for Eid al-Fitr, a day of celebration marking the end of Ramadan. Despite the tough economic times, the faithful are striving to make the day special for their families. In Mombasa's bustling Marikiti market, traders are doing their best to meet the needs of last-minute shoppers.
Biashara iko vizuri, watu wanaendelea vizuri, pesa zinapatikana ndogo ndogo vile kubwa kubwa. Tunashukuru Mungu kwa kweli, tumeachiwa free, tunafanya kazi, hakuna manispaa, hakuna lolote, yani tunashukuru Mungu.
Mwenyezi Mungu, Ramadhani imetujulia, na ingawa hali ni ngumu, kweli hali ni ngumu, lakini Mwenyezi Mungu atuletea baraka zake inshallah, na Mungu atatuwezesha tuifunge Ramadhani mpaka tuimalize inshallah.
Security has also been heightened in major shopping areas. According to the county enforcement officers, patrols have also been intensified to ensure the safety of shoppers. Meanwhile, in Tana River County, goodwill gestures have brought joy to flood-affected residents. Over 7,000 families received food packages from government aid to sustain them for the remainder of Ramadan.
Katika hii chakula ambacho imeletwa hapa, baadhi ya watu ambao saa hii wanapata hii chakula ni watu ambao saa hii hali yao iko duni kabisa, hali yao ni ile ya mwisho kabisa, hawajiwezi. Kwa hivyo saa hii vile hii chakula kimekuja na serikali imetukumbuka kutuletea hii chakula, tumeshukuru Mungu.
Additionally, well-wishers have sent in donations comprising of new clothes to over 1,000 children in Gaza village, ensuring they too can celebrate with dignity.
What we have received today is 300 bags of rice and 260 bags of beans or 50 kgs. So every family will get at least something to eat for the remaining part of Ramadan. And the other food is on the way coming.
As believers prepare to mark Eid al-Fitr, Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim Athman has encouraged unity among the Muslims and urged those who are financially able to fulfill the obligation of Zakatul Fitri, ensuring the less fortunate can also celebrate.
Wale wenye uwezo kilo 2 na robo, kilo 2 na gramu 40 waweze kutoa chakula kuwapatia masikini. Kuanzia jioni ama siku moja mbili kabla siku ya Eid waweze kutoa kuweza kuwapatia masikini. Kila mtu, hii ni zakatul fitri ambao ni wajibu kwa kila Muislamu.
Gertrude Burgay, K24 TV.